Mpenzi mtazamaji, karibu kutazama Semaji la Kafu TV. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele itakayokujia hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu za kimichezo pamoja na burudani. Leo hii tunaenda kuangazia katika kikosi cha Simba Sports Club ambacho kilikuwa kikiongozwa na kocha wao Robertinho ambaye kwa sasa amepewa mikono ya kwaheri. Robertinho tunakumbuka alisajiliwa ama alisainishwa mkataba katika kikosi cha Simba mwezi wa pili mwaka huu, lakini juzi tu mwezi huu wa 11 ameweza kupewa mkono wa kwaheri baada ya kuonyesha performance ama matokeo mabaya katika kikosi cha Simba Sports Club. Kocha Robertinho kipindi anasajiliwa alikuja katika uongozi wa Simba na kusema kwamba apewe wachezaji fulani fulani na fulani ambao wangeweza kusaidia kikosi cha Simba katika kufikia malengo yao. Pamoja na wachezaji hao tunamuona alikuwepo Willy Essomba Onana, alikuwepo Ayub Blackred ambaye ni goalkeeper katika kikosi cha Simba Sports Club. Kocha Robertinho ndio aliongoza kikosi cha Simba Sports Club, lakini hakufanikiwa kufika malengo ambayo timu hiyo ama kikosi hicho pamoja na viongozi wake walikuwa wakihitaji. Hivyo basi baada ya kuonyesha performance mbaya katika kikosi cha Simba Sports Club, kocha huyo aliweza kupewa mkono wa kwaheri katika mwezi huu wa 11. Pia baada ya kuondoka kocha huyo Robertinho, kikosi cha Simba kiliwekwa katika mikono ya Selemani Matola pamoja na Kadena ambao pia wameiongoza timu hiyo kwa muda mfupi, lakini pia na wao hawakuweza kuonyesha kile ambacho viongozi wa timu wa Simba wanahitaji katika mechi walizocheza hivi karibuni. Baada ya kocha hao kuweza kuonyesha performance iliyokuwa mbaya, uongozi wa Simba ukaamua kuingia sokoni kutafuta kocha ambaye anaweza akaipa timu hiyo mafanikio na kufanya timu hiyo iweze kucheza katika mfumo unaotakiwa. Ndipo akasajiliwa kocha Benchika ambaye ni kocha wa makombe, kocha wa timu kubwa na kocha mwenye uzoefu katika karia ya ukocha. Baada ya hapo Benchika tunaona hapo jana ameweza kuja na timu yake ambayo ni kocha msaidizi pamoja na kocha wa viungo, ambapo kocha msaidizi ni Farid na kocha wa viungo ni Kamal. Kocha Benchika hapo jana ameweza kukaa kikao na uongozi wa Simba pamoja na waandishi wa habari na kusema kwamba amekuja katika kikosi cha Simba kutoa mafanikio ama kuipa mafanikio timu hiyo na ili iweze kufanikiwa katika michezo yake ambayo ipo mbeleni. Kocha huyo ameweza kusema kwamba mashindano ya ndani na mashindano ya nje yote ni muhimu na yupo tayari kupambana nayo ili kikosi cha Simba kiweze kufanikiwa ama kupiga hatua mbele zaidi. Kocha huyo hapo jana ameweza kusema katika uongozi wake hataweza kuangalia jina la mchezaji ili ndipo acheze ama mchezaji fulani ni nani na anatakiwa na nani. Atakachokiangalia ni uwezo wa mchezaji alionao katika uwanja wa mazoezi pamoja na katika uwanja wa mechi, yani mechi atakazocheza, performance atakayoionyesha ndiyo itakayompa credit za kucheza mara nyingi zaidi. Pia kocha huyo amesema kwamba katika kikosi cha Simba kuna wachezaji wazuri, wachezaji wa kawaida. Pia amesema atawapa nafasi wachezaji wote, lakini tunaona hapo jana kocha huyo ameweza kutoa orodha ya wachezaji 6 ambao hakuridhishwa na performance yao katika uwanja wa mazoezi.
Tunaona kocha huyo Benchika ameweza kutaja wachezaji kadhaa ambao angetamani katika dirisha dogo ama kubwa la usajili linalokuja waweze kutoka katika kikosi cha Simba na aweze kuletewa wachezaji wengine waliokuwa wenye ubora zaidi kuliko hao waliopo kwa sasa. Kocha huyo Benchika pia amesema katika michezo yake atafurahi kuiona Simba ikicheza vizuri na anatamani mashabiki waweze kumpa sapoti, wasiweze kumbeza na wasiweze kuchukia baada au pale watakapocheza mechi zao za nje ama ndani. Amependa na amesema kwamba Simba ni timu nzuri na Simba inaweza ikafanya makubwa hapo mbeleni endapo mashabiki wataipa sapoti na uongozi utakuwa mzuri. Kocha Benchika ni kwamba anajiamini na anatamani timu hiyo iweze kufika mbali kwa sababu amepewa yeye kuiongoza timu hiyo. Pia kocha Benchika amesema kwamba kikosi cha Simba kitafanya vizuri na kitaonekana ulimwengu mzima. Kocha Benchika tunaona ametoa orodha yake ya wachezaji 6. Wachezaji hao ni pamoja na mchezaji wa kwanza ni Saido Ntibazonkiza. Kocha huyo amesema Saido Ntibazonkiza ni mchezaji mzuri, lakini kwa sasa umri wake umekwenda na hafai kucheza katika kikosi cha Simba ambacho kinahitaji mafanikio yaliyo makubwa hapo mbeleni. Pia ameweza kumtaja mchezaji Kapama. Kapama, kocha huyo kasema kwamba Kapama hafai ama hana uwezo wa kuchezea timu ya Simba Sports Club kutokana na uwezo wake. Hivyo basi angependa katika dirisha dogo ama kubwa lijalo aweze kutolewa katika kikosi hicho na aweze kutafuta sehemu nyingine ambayo anaweza kukidhi ama mahitaji yake yanaweza kuonekana. Pia kocha huyo ameweza kumtaja mchezaji Willy Essomba Onana ambaye pia naye amesajiliwa katika dirisha dogo la usajili. Pia amesema Essomba Onana sio hadhi ya kuchezea timu ya Simba Sports Club ambayo inahitaji mafanikio makubwa katika michuano mbalimbali iwe ya nje ama ya ndani. Pia kocha huyo amesema angependa ama angetamani mchezaji huyo katika dirisha dogo ama kubwa lijalo aweze kutolewa katika kikosi hicho ili aweze kwenda kutafuta changamoto nyingine huko mbele na kupata timu ambayo inaweza ikampa nafasi katika kucheza ili aweze kuendeleza kipaji chake. Pia kocha huyo ameweza kumtaja mchezaji Lakredi ambaye ni golikipa katika timu hiyo ya Simba Sports Club aliyesajiliwa katika dirisha dogo la usajili. Hivyo ameweza kusema kocha huyo hawezi ama hafai. Amesema mchezaji huyo hawezi ama hafai kuchezea katika kikosi cha Simba Sports Club kwa sababu ya uwezo wake kutokuwa mkubwa ama wa kuridhisha. Pia ameweza kusema anaomba katika dirisha dogo ama kubwa la usajili lijalo aweze kutolewa na aweze kwenda katika timu ambayo anaweza akafanya vizuri, pia ambayo anaweza akapata nafasi ili kupata mambo yaliyokuwa mazuri. Pia kocha huyo ameweza kumtaja mchezaji mwingine ambaye ni John Raphael Bocco ambaye amecheza kwa muda mrefu katika kikosi cha Simba, na ameweza kusema kwamba mchezaji huyo anahitaji kupewa heshima na anahitaji kuwa kustafu kwa heshima aliyokuwa nayo. Sio mchezaji wa kucheza muda mrefu katika kikosi cha Simba kwa sababu ya umri wake na heshima aliyokuwa nayo. Pia ameweza kumwomba John Bocco aweze kustafu na kama inawezekana aweze kukaa katika kikosi cha Simba Sports Club kama mchezaji mwandamizi ama mshauri katika kikosi hicho. Kocha Benchika pia amesema Amesema endapo kikosi cha Simba Sports Club na viongozi wake watashughulikia swala hilo, Simba Sports Club itakuwa timu nzuri na itakuwa timu yenye mafanikio makubwa katika michuano ya nje ama ya ndani inayofuata huko mbeleni. Pia kocha huyo tuweze kutegemea mazuri kutoka kwake na tuweze kutegemea ushindi katika michezo yote Simba Sports Club itakayoweza kushiriki. Pia kocha huyo ni kocha anayejikubali, ni kocha anayejiamini na anaamini katika ushindani na mapambano. Pia anaamini wachezaji wake wataweza kujiamini na kupambana hali na mali ili kuweza kufanikisha malengo ya timu hiyo yanakamilika, na viongozi wa timu hiyo wanafurahia zaidi zaidi, mashabiki wanafurahia mpira utakaokuwa unachezwa na mafanikio watakaokuwa wanayapata. Kocha huyo anasema kwamba timu ya Simba Sports Club ipo katika mikono mizuri. Pia kocha huyo amesema kwa yeyote atakaye kuwa hayuko makini atauomba uongozi wa timu ya Simba Sports Club uweze kumfanyia mabadiliko ama kumfanyia kikao kiongozi yeyote ama mchezaji yeyote atakayeonyesha nidhamu mbovu, iwe ni ndani ya uwanja ama iwe ni nje ya uwanja. Asante sana kwa kutazama Semaji la Kafu TV. Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele itakayokujia hapo chini. Hapo utakuwa tayari umesha jisajili na utakuwa ni wa kwanza kupata taarifa zetu za kimichezo na burudani katika chaneli yetu ya Semaji la Kafu TV. Asante sana kwa kutazama pamoja na kusikiliza.